Kipande hiki na kipande ambapo nipo mshikaji wangu, mimi nikwambia kwamba tupo katika studio ambazo zinamilikiwa na legendary, lakini pia ni producer ambaye anafanya poa sana hapa Chuga Asiri. Namzungumzia producer Kas, ndio mshikaji ambaye tuko naye leo, lakini kwamba kubwa katika yote, mimi nikwambia kwamba tutapiga naye mastori kuhusu vitu vingi ambavyo vinamhusu yeye, lakini pia katika industry yake ya masuala mazima production, lakini pia mziki kiujumla. Mimi nafikiri kwamba ni time ya kuungana pamoja tuelewe mchongo umekaaje, si ndio bwana mshikaji wetu Kasi tuko naye. Bwana, kama nilivyokuambia mshikaji wangu, tuko na the DJ Kasi, yani kwamba namzungumzia mshikaji ambaye anafanya poa sana katika masuala mazima ya production. Mshikaji wetu huyu hapo tuko naye. Brother, mambo vipi?
I say fresh, tuko na kazi hapa.
Yeah.
Tuko hapa hivi ofisini. Hii ni Ololo Production, Ololo Investment kwa ujumla inavyoitwa. Tunafanya mambo yetu hapa hivi na tunaendelea kukiwasha Arusha.
Bwana, kumbe hapa panaitwa Ololo Investment, Ololo Production, si ndio?
Yeah, ndo pana hivyo panavyoitwa hivyo.
Ndio bwana.
Yeah.
Bwana, noma sana mshikaji wangu bwana, nikwambie kwamba kumbe hizi studio bwana tunaziita Ololo Production. Kwa masuala mazima ya kupika pika, masuala mazima ya mziki bwana yanafanyika kipande hiki, na huyu ndo mpishi ambaye tuko naye bwana, tunapiga naye mastori. Bwana mzee wangu producer Kas bwana, mimi kuna kitu ambacho nataka nikwambie mzee wangu, kwamba nikuulize kwako kwamba hivi tunavyosema producer, kwamba kuna mshikaji ambaye huenda haelewi kwamba producer ni nani, yani kwamba maana tu ya producer akawa haielewi. Hem, tubonge na huyu mshikaji kwanza.
Maana ya producer imegawanyika katika sekta nne. Producer ni mzalishaji ndio, lakini imegawanyika katika sekta nne. Kuna creative producer, kuna executive producer, kuna beat making na track making producer, kuna moja ni technical producer. Technical producer kazi yake ni kufanya mixing na mastering. Creative producer ni producer ambaye anadili na msanii kumuonyesha kwamba wewe unatakiwa ufikie wapi na anajua vision yake. Kuna beat making producer au track making producer ambaye yeye ni mzalishaji wa beat. Maana ukiangalia Avicii kuna track ambazo alikuwa anatengeneza hakuna mtu anaimba, lakini bado anajulikana kama ni producer. Umeona? Alafu kuna executive producer. Executive producer kazi yake ni moja. Kazi yake yeye ni kuangalia jinsi gani ya kufanya biashara, jinsi gani track mpaka inapoisha inamfikia nani na kufanya contract signing. Kwa hiyo hizo sekta nne, sasa mtu akijiita mimi ni full producer, anatakiwa hizo sekta nne zote awe nazo.
Zote inabidi awe nazo na kitu ambacho ana apply yani kiufupi yani.
Yani kama katika hizo sekta nne mtu wote ambaye anakamilisha katika kufanya production ndo kama katika movie anaitwa film director. Ni kwamba anajua kabisa kazi yangu inapoanzia hapa inaishia hapa, msanii wangu. Maana kama technical producer yeye atafanya mixing, lakini hatuwezi kusema tu ni full producer, hajaandaa iko kitu. Kuna creative producer, kuna beat making producer. Umeona? Kwa hao wote akishakuwa na hizo element nne ndo anajiita full producer.
Ina maana kumbe kwa maelezo yako hata yule beatmaker naye ni producer, si ndio?
Beatmaker anaitwa track producer. Maana kuna namna ambapo msanii anaitwa, kuna kitu kinaitwa indie artist au independent artist. Maana independent artist ni kwamba ni msanii ambaye anajitegemea katika kila kitu. Ni msanii ambaye ni mwandishi mwenyewe, ni msanii ambaye anajua kufanya visualizer mwenyewe, ni msanii ambaye anarekodi mwenyewe, ni msanii ambaye anatengeneza beat mwenyewe. Huyo ndo anaitwa independent artist, ambapo yeye ndo anakidhi maswala ya production, kwamba anajua kila kazi yake anaweza kuipelekaje. Sasa watu wanajichanganya kati ya independent artist na producer, ni tofauti. Producer anaweza akawa hata hajapiga hiyo beat na bado akawa ni producer. Kwani P Diddy si ameproduce track ya Burna Boy? Si producer? P Diddy anapiga beat? Apigi beat. Kwa hiyo kuna executive producer. Kama ukiangalia kama executive producer mmoja labda P-Funk Majani alikuwa kwa beat za Rapture, lakini ni producer. Kwa hiyo producer akiwa executive ni kwamba yeye anaingia katika masuala ya contract na masuala ya gharama na masuala mengine.
Kuna hii issue ambayo legendary wa masuala mazima ya production, namzungumzia producer Master J, umeona bwana, akawa amewazungumzia producers wa kwetu bwana na kuwaita kwamba ni beatmaker. Anasema kwamba sasa hivi bwana hakuna producers, alafu kwamba kuna beatmaker. Mimi natamani kuelewa kwamba huenda labda sisi hatukuelewa katika engo au katika tafsiri ya production bwana, yeye nini ambacho alikuwa anamaanisha pale.
Sio kwamba beatmaker sio producer, is a producer.
Lakini uko katika element ya track producing, ambapo hiyo kitu imetokana na mambo ya hip hop sana sana. Mtu anaweza akatengeneza beat mambo ya hip hop na dance music, pop music. Mtu anaweza akawa ametengeneza beat, maana mimi nikitengeneza beat alafu nisimweke msanii aimbe alafu nikai-upload na ikaenda wapi, unaitwaje? Ni producer. Hey. Kwa Kiswahili fasaha uzuri, Kiswahili fasaha ina neno lake zuri, inasema mtozi. Mtozi ndo mtu ambaye ndo mwanzilishi wa mziki. Yaani Kiswahili fasaha producer ni mtozi kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo watu wengi wananichanganya sana, maana kama nilivyokuambia msanii anapokuwa independent artist ndo huyo ambao anasema kwamba anaitwa producer. Kiukweli sio producer, ni msanii ambaye anajitegemea, sio producer. Producer lazima awe na team. Producer maana kama mimi nikifanya production siwezi kufanya kila kitu mimi. Nitakuwa na kuna mtu anaitwa A&R, artist and repertoire, ambaye huyo ni mtu ambaye kazi yake ni kutafuta wasanii bora wa kufanya nao kazi. Katika record label hapo hapo hivi kuna mtu ambaye ni executive producer, ambapo yeye hafanyi production yoyote ya muziki. Kuna kitu ambacho watu wanachanganyaga management. Management huwa watu wengi hawaelewagi kuhusiana na management na kila kitu. Lakini unapokuwa producer sasa, kama producer ni wewe unatakiwa ujue perspective yule msanii nafikia wapi hadi mwisho. Ni kweli. Producer unajua alignment ya kila kitu ukiwa na hizo element zote nne hizo. Ukiwa ni creative producer, ukiwa ni beat maker, ukiwa ni technical producer na ukiwa executive producer. Hizo element zote nne ndio unakuwa ni full package producer. Unajua kabisa msanii anaporekodi track yake inaachiliwa lini, ambapo hiyo ni role ya executive producer. Ambapo hiyo sasa hivyo vitu vyote vinachanganywa na record label. Record label ndio ina maintain hiyo kila kitu. Kwamba wanakuwa na executive, wanakuwa na creative producer, wanakuwa na huyo beat producer ambaye ndio beat maker anamuita, na wanakuwa na technical ambapo yeye ndo anasimamia kila kitu hadi mchongo unafikia wapi. Ambapo in movie industry wanajua kukifanya kwamba ndo mtu anaitwa film director.
Kuna kitu ambacho natamani kifahamu kutoka kwako mzee wangu Case bwana, hivi sifa za producer bora kwa kwako wewe, kwamba producer mpaka awe producer bora, kwamba huyu bwana ndo wa misimu yote, anapaswa awe na sifa zipi?
Producer ambaye anajua kutengeneza chemistry na msanii kwanza. Anatakuwa mfahamu uzuri wa msanii na madhaifu ya msanii. Lakini kama producer afahamu udhaifu wa msanii na ukubwa wake, hawezi huyo msanii hawezi kutengenezwa. Maana ukiangalia sasa hivi katika hii industry yetu ya karibuni hivi, mimi sijui nikuulize ni producer gani ambaye ametengeneza msanii. Yaani msanii ndo anamtoa producer.
Wewe mwenyewe hujaona. Ndio. Generation yetu.
Katika hii generation yetu kweli mimi nikikuuliza sasa hivi ni msanii gani ametolewa na producer?
Ngumu kujua.
Maproducer wakubwa ndio ambao ndio wana majina yao makubwa. Nikikuuliza ni msanii gani ambaye amemtoa producer?
Ngumu kujua.
Yaani msanii gani ambaye ametolewa na producer?
Ametolewa na producer. Ni kitu ambacho ngumu kwa sasa hivi kweli.
Ni ngumu. Maproducer wanakutana na wasanii ambao tayari wameshajifikia na wanajua kitu gani wanachokifanya. Ndio maana inawekwa katika engo ambapo nyie sio maproducer, kwa sababu nyie hamjawatengeneza wasanii.
Ndio.
Ukiangalia huyo Diamond hajatengenezwa na msanii na producer ambaye anamtumia sasa hivi.
Kwa ina maana kwa tafsiri hiyo.
Angalia Mbosso hajatengenezwa na producer ambaye alikuwa anamtumia sasa hivi. Which means kwamba ndio maana maproducer wanaweza kudharaulika kwa sababu wasanii ndio wamekuwa na perspective kubwa na nguvu kubwa kuliko maproducer ambao wanafanya nao kazi. Producer anatakiwa atengeneze hela kuliko msanii kiukweli. Kwa sababu producer unaweza kurekodi wasanii 10 au 20 ndani ya mwaka. Lakini msanii huwezi kurekodi track 20 hizo ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo watch me, kitu ambacho kinatokea hapo ni nini? Producer anaendeshwa na msanii. Maproducer ndo wanaletea mashobo wasanii wafanye nao kazi. Maana mi yenyewe kiukweli mi nilitakiwa niwe da, niwe nafanya kazi da nini. Mindset yangu na machali zangu ambao najua ni wakali. I have to be in Arusha. Nitengeneze vichwa vyangu ambavyo vitanitengenezea legacy ya kuonyesha kwamba Kas ulifanya hiki na hiki na hiki. Kuonyesha kwamba ukali wao uko hivi. Na ukali wangu kwao wameutumia hivi. Kwa sababu ni chemistry.
Maana naweza kukaa na msanii kila siku studio, mrecord every day back to back back to back, lakini kama maana mimi nikifanya kazi na Fid Q, Fid Q kanibeba mimi. Nikifanya kazi na Weusi, Weusi ndio amenibeba mimi. Lakini nikifanya kazi na Machalia ambao ndo track zao zitakuwa, hao wasanii nimewabeba na tumebebana, tumefika mahali fulani ambao that's the legacy. Lakini maproducer wengi hawana hiyo mentality, wengi wa bongo bro. Maana mimi ndo nimeshakuuliza swali moja kwamba niambie producer mmoja ambaye ametengeneza artist mkubwa.
Hatari. Ni ngumu kuijua.
Ni ngumu.
Sasa katika hii ngoma
Tutaongelea kina P-Funk, mimi najua P-Funk amemtengeneza Rapture. It's true.
yeah, kweli.
Tunajua nanili Majani amemtengeneza Juma Nature. It's true. Lakini tukitoka hapo ni maproducer wachache sana wameweza kutengeneza wasanii. Which means kwamba ni wanaogopa kufeli, wanaogopa kufanya kazi katika jitihada bora. Basi.
So utakuwa hata mwenyewe umekisikiliza kwamba kuna producer ambaye yupo da bwana, huyu ni S2KIZZY ambaye namzungumzia hapa hivi. Yeye kwa mtazamo wake anajiita, lakini pia anajiona kwamba yeye ndo producer bora. Umeona bwana hapa TZ, yani kwa muda ambao tunasema kwamba kwa generation ya sasa hivi. Wewe kwako wewe unaizungumziaje na ukizingatia katika hii concept ya producer bora, at least basi wewe umemtoa msanii?
Ndio hiyo engo hapo nimeweka kwamba wewe ni producer bora ni kwa sababu umeshikwa mkono ndio uwe bora, au ni kwa sababu unafanya kazi bora ndio uwe bora. Maana katika music business ndo kuna hivyo, kama producer nitakuwa fahamu hizo engo zote, kama atabidi awe executive, anabidi awe creative producer, anabidi awe technical producer, na anabidi ndo awe beat making producer. Sasa wewe ukiangalia hilo swali lako unaona anakidhi hivyo vigezo vyake?
Mimi nimekuuliza wewe mtaalamu producer mwenyewe utaambie.
Sasa ndo hivyo, is a good producer ndio katika sekta yake ambayo ndo beat making producer, recording, labda atakuwa anawasaidia watu katika creative moment, kila kitu. Lakini bado watu wengi wanaofahamu kwamba producer ni nani kwenye music industry.
Kwa
Diamond anaweza kuwa producer bro.
yeye mwenyewe Diamond.
Unaweza kuwa producer. Unaweza kuwa hujui kupiga chombo chochote lakini ukajua kuelekeza, ukajua kuchagua biti. Mtu ambaye anamchagulia mtu biti na anajua project yake inaendaje, anajua session anafika saa ngapi. Yeye ni producer tayari. Amesimamia mchongo wa kuzalisha kitu. Yaani ndio maana producer. Yaani kwamba wewe unasimamia kwamba najua hapa sasa hivi nampigia kasi atakuwa studio saa 2, beat ambayo nimemchagulia ni hii hapa hivi. Huyu tunamchagulia mtu ambaye atafanya mixing ni huyu, mtu ambaye ataongeza kinanda ni huyu. Sasa ndio maana wasanii wanaitwa producers. Lakini kiukweli ni independent artist. Yeah, ndio nimeweka katika hiyo mada.
Kwa tuweke kwamba S2KIZZY bwana, kitu gani ambacho wewe binafsi ana miss kuwa producer bora, yani kwamba uko kumtazama kwamba S2KIZZY bwana kuna baadhi ya vitu ambavyo akiwa navyo basi ndo anastahili kuwa GOAT.
Siwezi kuweka katika hiyo engo kwa sababu sijawahi kufanya naye kazi. Nimeshafanya naye kazi moja tu, ambayo kazi pia ambayo haikufanikiwa kuisha vizuri. Lakini kwa hiyo simjui kiundani hivi. Lakini mimi ninachofahamu ni kwamba ni watu wafanye vitu bora tu. Kama yeye anaweza kufacilitate kila kitu, na sijui kama yeye ndo anafacilitate, sijui kama yeye ndo anamlipa mpiga gitaa aje kupiga kwenye track ya Mbosso au ni Mbosso ndo nani?
Ndio, yeah.
Kama yeye ndo anafacilitate kila kitu, yeah, you are producer.
Ana deserve.
Yeah, you deserve it. Lakini kama wewe Mbosso inabidi amuite mpiga gitaa, Mbosso inabidi amuite labda mtu wa kufanya back vocals, Mbosso ndo inabidi aandike mistari yake na airekebishe mwenyewe, Mbosso inabidi ndo akwambie hii drum toa, weka hii, muite mtu fulani afanye hiki. Hapo ni mwendeshaji wa shughuli.
Yeye mwenyewe.
Hapo ni mwendeshaji wa shughuli.
Na kuna hii issue ambayo tunaizungumzia katika engo ambayo hivi producer kama producer ambaye anakuja kwenye game au ambao pia wapo kwenye game, kwamba unapaswa uwe na sound yako ambayo umekuja nayo kwenye industry au ili likoje?
Hamna, kila mtu ana namna yake ya kusurvive kwenye game. Maana tukiongea kiukweli hapa kibongobongo hakuna producer ambaye amekuja na sound yake ambayo yeye mwenyewe mwenyewe. Ni watu ambao tunafanya kitu ambacho kinaitwa fusion. Tunachanganya baadhi ya miziki kutengeneza muziki fulani ambao labda ndio utakutambulisha wewe. Maana mi kama mimi hapa hivi mimi naweza nikafanya mapiano, amapiano ika sound kama afrobeat, ika sound kama hip hop kwa sababu misingi ambayo tumekuwa nayo. Kwa ni namna ya kufanya fusion na kutengeneza tu muziki fulani ambao ni bora. Maana kitu fulani ambao technique kubwa ambayo Marekani wanatumia ni nini?
namna ya sampling. Maana kama ukisikiliza hata hii track ya Kendrick Lamar, pa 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 pa, ni track ambayo tayari ilishakuwepo. Ukisikiliza track ya Waka Waka ya Shakira, ni track ambayo tayari ilishakuwepo. Waka Waka Samina, ile track ni track ambayo tayari ipogo. Kwa hiyo watu wana maproducer wengi ambacho kitu ambacho wanatakiwa kukielewa ni kwamba hiyo namna ya sampling mtu anaifanyaje kuirenovate iwe katika namna ya upya. Maana ile track ya zamani ambayo ilishapendwaga ukiirudia itapendwa tu kwa sababu ilishapendwaga miaka 10 iliyopita au miaka 20. Kwa hiyo watu wengi wanatumia hiyo technique kutengeneza muziki bora. Kama Diamond anajua akishaona track imeshapendwaga anaweza kairudia na kaifanya bora zaidi. Ile track na Inos alikuwa anafahamu kabisa ile track ishapendwa, kaifanya imekuwa bora. Kwa hiyo ni namna sampling ambao watu wengi ambao wanafanya muziki wanaitumia, kina Dr. Dre, kina Snoop, watu wengi sana wanafanya hiyo kitu.
Kwa ina maana tukiangalia generation ya sasa hivi, lakini pia wale malejendari, hakuna yoyote ambaye huenda alijaribu au mwenye sound yake ambayo ikawa ni new katika industry yetu ya muziki.
Ndio watu wana innovate sound, watu wanakuwa creative, lakini kitu kimoja ni nini? Kitu kimoja ni kwamba hakuna kitu kipya. Vitu vyote ni vile vile. Watu wanachukua sample za Mozart. Mozart sijui unamfahamu. Alikuwa ni mtu wa orchestra. Lakini watu wanachukua sample zake wanafanya nazo kazi. Kwa nini watu wanafanya hivyo? Sio kwamba sio wabunifu, ni kwamba hawataki kuumiza kichwa kutafuta kitu kipya. Ni ngumu kweli kumshawishi mtu kwa kitu kipya kama Singeli. Singeli wenyewe ukiangalia vizuri katika upande wa Singeli, unaangalia kabisa, ukisikiza Singeli ndio ni mziki wa mtaani ambao umekubalika kutokana na culture yetu. Lakini ukisikiza Singeli vizuri unajua mziki umetolewa wapi. Ni speed imebadilishwa tu ya taarab. Watu wanaimba kiuni lakini ni speed tu imebadilishwa. Kwa sababu gani ile speed imebadilishwa? Ndio watu wanaifeel ile speed na hao maadhi kwa sababu kupo kuna segere, umeona, kuna taarab, kuna taarab ambazo zilikuja zinapiga kisebene, umeona, za kina Mzee Yusuf zile. Kwa hiyo ndio maana ule mziki unakuwa una fuse na mtaa kwa sababu una hizo element zote. Kwa hiyo ni mtu tu anasema, ah, mimi nachanganya hiki hiki hiki. Maana mziki wa Kisingeli kweli umeanza kwenye vitu vya kigodoro. Kwa hiyo umetokea huko, maana ni ma DJ walikuwa wanatumia video DJ, wanaongeza spidi ya taarab, watu wana rap, wanaenda. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa kila kitu kina process yake ya kwenda. Sio kwamba mimi sijui kama nitaita kama ni innovation au nini, lakini mimi nitaita kama ni sampling tu. Ni kwamba tumetoa hapa, umeleta hapa, tumetengeneza fusion kwa kisasa, ukae kibiashara, tuende basi. Yeah.
Kuna kitu chingine ambacho kipo mzee wangu, ukiwa kama ni producer, tunaona sasa hivi bwana, ngoma zetu ambazo zinakuwa viral kwamba ni ngoma ambazo yani mziki haukai sana sasa hivi, kwamba ni kitu ambacho msanii ametoa mziki afu baada ya muda kadhaa hivi haipo tena hiyo. Umeona bwana. Sasa kitu ambacho nitamani nikuulize mzee wangu Kasi kwamba producer ana nafasi gani basi kuhakikisha basi ile kazi ya msanii wake basi inakuwa basi ya kudumu, kwamba ina muda fulani ambapo yani yeah.
Sasa hapo ni katika namna ya composition, katika namna ya uundaji wa mziki. Kuna miziki ndiyo ambayo ina trend kwa maneno ambayo yanatumika muda huo. Maana kama sasa hivi watu wanasema sapampa, sapampa, lakini unafikiri sapampa ita last for 10 years? Sio neno letu. Kuna maneno kama mtu wale watu wanaita checkbobu. Checkbobu ni neno la kizamani ile mbaya, lakini sasa hivi ukitoa track kwa vizazi vya sasa hivi watoto 2000 hawezi kujua maana ya checkbobu. Umeona? Kwa ndo miziki ambayo watu wanaitengeneza katika namna hiyo. Sasa kama miziki hiyo sapampa nini nini, hiyo miziki wewe unafikiri una last kwa muda gani? Wanatengeneza followers wengi tu impromptu, lakini haiwezi kulast kwa sababu haina maudhui makubwa. Lakini maana mimi nikitengeneza mziki na msanii, kitu ambacho nazingatia ni kutengeneza mziki ambao unaishi kutokana katika lyrics alizoziandika, melody tulizoziweka na utashi ambao ameweka kwa sauti yake. Maana kuna kitu kimoja nilikutanaga na mteja mmoja hivi aliniuliza, Kas, alikuwa ni mzungu, alikuwa ni Mjerumani, akaniambia, Kas, naomba nifahamu msanii wenu mkubwa, nikasikiliza miziki yake. Kitu ambacho nikamwambia, ah, Wewe ingia kwenye trending, ingia YouTube, ingia kwenye trending, angalia mziki ambao utaupenda wa juu, usikilize. Maana alikuwa anataka ajue track ili akajifunze lugha, ajue Kiswahili. Kwa hiyo afanye translation, ajue Kiswahili. Kaenda kusikiliza track ambayo ndo namba 1 Tanzania. Anakuja kuniambia, "Oya Kas, mbona kitu ambacho ameimba sikielewi hata kimoja?"
Yeye mwenyewe anasema.
Nikamwambia basi kama uelewi, kasikilize track ya Malaika ya zamani ile ambayo I love you, I love you my angel. Akisikia Malaika na kupenda Malaika anaelewa huyo mtu anaongelea nini. Lakini track zetu za ndani hapa hapa hivi hawatumii lugha fasaha. Kwa hiyo unakuta wageni wanakuja ndio, hapo I'm interested to be in Tanzania, I want the track to listen to, lakini hawapati track ambayo ina content ambayo ina maana, huwezi kutranslate de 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 deka mzungu akatika kwenye kutranslate pale hapati maana maalum. Kwa hiyo ndio hivyo, wasanii wetu wengi lyrical wise wa Nigeria ndio wanatupita kwa sababu the content, they know what they're talking about. Wataimba kilugha chao, lakini mzungu akichukua kile kilugha akienda kutranslate anajua maana kwamba huyu jamaa anamaanisha nini. Ndio maana tracks zinaenda. Kuna mahali mtu anaweza akaweka melody za random na nini, lakini mzungu anapenda track za Kinigeria, za kina Burna Boy, Ojuelegba. Mtu ana feel Ojuelegba, anajua yule jamaa ameongelea nini. Sio track tu ambayo ni random story tu amejaza jaza maneno ya ovyo ovyo. Kasikiza Ojuelegba anasema they know my story, anajua haya ni mtaa wa mshikaji, ametokea huku na ameishi maisha haya, amepitia hiki na hiki na hiki hadi amefikia hapa. Lakini miziki yetu mingi unakuta verse ya kwanza inaongelea mapenzi, verse ya pili inaongelea uhuni, umeona? Verse ya tatu inaongelea biashara. Kwa hiyo unakuta ni random, hadi maneno ambayo watu wengi wanaitumia maneno ambayo sio proper. Maana kama kuna track moja ya zamani ndio iliendaga hakunaga. Watu wakisikiliza, watu ambao wanajua Kiswahili wanasema hili neno hakunaga lina maana gani? Ni hakuna. Lakini watu wametumia neno hakunaga na track hapo, track imeenda. Lakini sasa katika translation katika watu wetu wa lugha zingine wakisearch ile kitu katika internet, hakunaga haimletei maana.
Okay, kuna kitu chingine ambacho nitamani nikuulize mzee wangu Kas bwana. Kuna hii trending ambayo ipo sasa hivi bwana, kuna baadhi ya producer ambaye ni malejendari au tuseme kwamba ni legendary, ila kwamba anawazungumzia wa producer ambao tunasema kwamba ni new, umeona bwana, katika game, ila katika mazungumzo yao sasa kuna ile way ambavyo wanazungumza katika engo tofauti tofauti. Kuna ile engo ambayo tunasema kama ni disrespect au kuto kuheshimu kile kitu ambacho wanakifanya hawa producers wapya, au hii kwa upande wako unaitafsiri vipi?
Katika namna ambapo walikuwa wanafanya kazi zao za zamani na sasa hivi ni tofauti. Wao walikuwa wanaweza kutumia miezi 3 kutengeneza kazi moja. Sasa hivi mtu anatumia siku moja kutengeneza kazi moja. Sio kazi moja tu, hata kazi zaidi ya 6. Kwa ni utamaduni tu ambao ni wa tofauti kidogo na culture yao ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Umeona? Sasa hivi ndio hivyo tunavyosema tuna wasanii ambao wanajitegemea. Zamani haikuwepo. Msanii alikuwa anaenda kwa producer kipindi hicho, producer ndo anamiliki vifaa na kila kitu. Sasa hivi wasanii wana vifaa vyao. Sasa hivi wasanii wanarekodi hadi lodge. Mtu anaenda kukodisha hoteli, anaenda kufanya session yake. Umeona tofauti? Kwa hiyo msanii anapata power yake. Msanii anapiga show, producer aingize hela. Sio kama zamani. Zamani ilikuwa producer anarekodi track, wanampelekea muhindi anauza album, producer anachukua chake, kaondoka. Sasa hivi ni culture ni tofauti. Kwa ndo maana maproducer wengi wa zamani hawaelewi utaratibu wa sasa hivi. Sasa hivi msanii anapiga simu, naomba nitumie biti, anatumiwa biti. Zamani ilikuwa unakutana na producer physically ndio mnafanya kazi. Kwa hiyo ni utaratibu umebadilika. Maana hata sasa hivi mi mtu akiniomba biti hivi kumtumia biti siwezi. Kwa sababu nataka tuwe physically hapa, tutengeneze connection, tujue tunafanya nini. Sasa hiyo ndio production. Na kwa wasanii wengi unakuta kuna beat inapigwa Tanzania inatumwa South Africa, mtu anarekodiwa South Africa, kisha na trip ya South Africa tour yake. Umeona? Kwa hiyo ni utaratibu mkubwa sana umebadilika, ambapo imedistort watu ambao wana utaratibu wa zamani.
Hawauelewi. Yeah.
Kwa hiki kitu ambacho anakifanya Master J ambaye ni producer tu mkubwa ambaye tunasema kwamba ni legendary, kwamba ni engo ambayo ana disrespect our producers wapya au haheshimu hiki kitu ambacho producers wapya wanafanya, au wewe unatafsiri vipi kwa engo yako?
Ndio maana nilisema zile element nne. Yeye ametafsiri baadhi ya maproducer kwamba ni mabeatmaker. Beatmaker pia ni producer, ni track producer. Kina Avicii wanatoa track, hamna mtu anaimba. Ni maproducer. Umeona? Kuna mapiano ambazo zinaitwa mara nyingi wanaziita sunset, ambazo zinapigwa labda beat inapigwa dakika 8, 10, hakuna mtu anaimba. Ni maproducer. They're still producers. Umeona? Kwa hiyo sio kwamba beatmaker sio producer, ndio maana nikatoa element nne za producer. Kuna creative producer, technical producer, kuna executive producer na kuna huyo beatmaking producer. Wote ni maproducer. Lakini sasa labda yeye ameijudge kwamba yeye anahisi kwamba S2KIZZY labda anatakiwa awe full package producer labda. Ni sawa, hatujui.
Au katika engo ambayo katika hiyo definition yako ya producer, kwa ina maana katika zile nne kawatemu tu katika engo moja, zile tatu kaona mfanyi chochote au?
Labda kaona afanye chochote. Maana ukweli uko hivi, sidhani kama S2KIZZY atakuwa na program ya kumpangia Diamond anatoa track gani au budget yake au anayemshirikisha kwenye hiyo beat anamlipa nani. Ndio hivyo, ndio au kina independent artist, indie artist wanaitwa kifupi, indie artist. Labda amemwona katika hiyo engo kwamba huyu dogo hawezi kuwa na hiyo mamlaka ya kufanya hivyo. Labda kama maana kweli kipindi chao wao walikuwa wanasimamia track za wasanii wote. Anajua hii track tunaipeleka hapa, tunaiuza hivi, producer ndio yuko front. Sasa hivi utaratibu umebadilika bro. Huwezi fanya kazi katika hiyo namna. Wasanii wenyewe tayari wana exposure kubwa, wasanii wamesafiri kuliko wewe producer. Wewe wenyewe ulipewa hela ya ndege kwenda nje na msanii. Kwa hiyo ndio maana labda katika hiyo perspective ndo noma. Yeah.
Lakini pia tukizungumzia katika engo ambayo maproducer wa sasa hivi bwana wanajiita ni magame changer. Umeona bwana, unajiona katika hiyo engo?
Mimi najiona katika engo ya kuwa mbunifu tu. Yeah.
So mtu ambaye umefanya mabadiliko katika game au unafanya mabadiliko katika hii game yetu.
Mimi nishafanya mabadiliko makubwa sana bro. Yaani tayari hilo taji ninalo. Yaani katika mabadiliko ambayo nimeshafanya, hilo taji tayari ninalo. Maana nimefanya kazi nyingi sana. Kuna wasanii wengi sana ambao tumefanya production ambao imewashangaza watu wengi ambao wako mbali na hapa. Simu zimeita za nje. Watu wanatutafuta, tunafanyaje kazi. Kukutana na wasanii ambao wamechukua maaward huko nje. Kwa hiyo sio kazi ndogo ambayo tunafanya. Yeah.
Tukizungumzia hapa kibongo bongo, kazi gani ambayo imetoka kwenye mikono ya Kasi bwana, unasema kwamba hii ni hot ile mbaya?
Mimi nitaongelea recent ambao kuna ya Chaba ambayo imetoka recent ya Sira. Kuna kazi ya YOG ambayo inakuja. Kuna kazi nadhani ina Chindo pia inafuata. Kuna kazi ya Weusi ambayo inakuja pia. Kwa hiyo mimi nadhani movement yangu ni kubwa sana na bado niko Arusha naendelea kufanya hivyo vitu. Ni heshima pia. Yeah.
Kwa kumalizia mzee wangu Kasi bwana, of course kwamba Arusha pia tukiachana na wasanii ambao tunawafahamu, lakini pia kuna wale washikaji ambao ni maproducer ambao wanatamani tuseme kwamba ni upcoming producers. Kasi ukiwa kama ni producer tunasema kwamba ni legendary hapa Arusha, kwamba ni mtu ambaye umefanya vitu vingi, lakini pia umefanya vitu vingi na watu wakubwa wakubwa, Chuga na nje ya Chuga. Tunawasupport vipi hao washikaji ambao wanataka kuingia katika huu mchongo ambao Kasi yupo nowadays?
Sasa hivi namna ya kujifunza, namna ya kupata elimu, namna ya kujua jinsi gani ya kufanya vitu ni rahisi sana kuliko namna ambazo sisi tumetoka nazo zamani. Maana zamani ilikuwa pia ukipata internet wa kuingia Google, kuingia YouTube, pia ukutana na content nyingi za production. Lakini sasa hivi madogo anaweza kuingia Instagram tu. Kama content ambayo ana search ni sahihi, kama ana search kuhusiana na music production anaziona. Akiingia YouTube, akipiga session yake labda lisali moja, anaangalia mtu akifanya beat, anajua kitu gani cha kufanyika. Yaani ni jinsi ya kucheza na tutorials tu. Hakuna namna sijui useme nitamuita darasani aanze kufundisha jinsi ya kufanya hivi, ni uongo. Akikaa online mwenyewe anajua. Yeye inabidi akishafanya kitu chake anakuja. Vipi kasi imekaaje?
Hii imekaaje? Hii ni poa. Ah, umezingua hapa na hapa na hapa. Lakini hakuna hiyo haja ya elimu namna hiyo. Elimu sasa hivi ni mtandaoni, tutorials, kila kitu umeshamaliza.
Kwa kumalizia mzee wangu Kasi bwana, tuambie kitu ambacho hatukijui kuhusu Kasi, chochote ambacho hatukijui kama kwenye masuala mazima ya production, lakini pia kama ni maisha yake binafsi, kimoja tu.
Watu wengi wajua kwamba mimi ni electrical and electronics engineer. Yeah. Nimehitimu MUST mwaka 2020. Kwa hiyo niko poa.
Yeah. Nice sana kwako bro.
Na kitu kingine, mi ni mtu ambaye napenda game sana.
Yeah. Noma sana. Ma PS au nini?
Mi nacheza chess, nacheza football games. Yaani nimejikita huko ndo maana hata production nimeanzia katika upande huo.
Si ndio? Ah.
Nimeanza na magame ndo nikaja nikapata nanili program, maana mzee wangu alitoka Dubai. Ilikuwa ni mwaka 2006 nakumbuka. Alipotoka Dubai alikuja na CD ya program za beat. Mzee ananiambia mbona mimi sijui kuitumia? Naambia mtu weke, nikainstall mwenyewe. Mzee ananiambia umejuaje? Naambia ah, mimi nilikuwa nacheza game nikajaribu, nikajua na hili ni game.
Oh.
Yeah. Nimeanza kupiga beat pale. Mzee ananiambia twende vizuri.
Umeiva.
Jifunze kinanda tu.
Eh.
Kinanda ndo Kwa hiyo nikaanza kuivia katika hiyo engo.
Safi sana. Bwana sawa, mshikaji wangu ambaye tulikuwa pamoja bwana leo bwana, tulikuwa na mshikaji wetu all the way from Achuga Asiri, ni producer ambaye anafanya vitu vingi sana katika jiji letu la Achuga bwana. Tulikuwa na producer Kasi, ndo mshikaji ambaye tulikuwa naye, tumepiga naye mastori nini kiroho safi. Of course kama tumetambua kile kitu ambacho tulikuwa hatukijui kutoka kwa mshikaji wetu, kumbe ni mshikaji ambaye masuala mazima ya game bwana ndo vitu vyake. Mimi naitwa Alice Ali, nao leo ananiita Mshua iaamediatz, tunasemaga ndo mchongo.